Okay, what's up everybody? Mi naitwa Smigo TJ na leo tuko na show, tuko kwa show ile yetu bado ya Before Unone Show, na leo tuko na a very very amazing guest. Unaitangwa aje our guest?
Rozzy.
Rozzy. Unakwanga kwa platform gani ndio wakufollow up?
IG najiita Miss Savage. TikTok ni Still Rozzy, FB ni Still Rozzy.
Still Rozzy. So Still Rozzy. Tuko kwa hii show yetu ya Before Unone tunakuanga na maswali kadhaa tunaulizanga wasee, eh. So swali ya kwanza inakuanga kwa maisha yako ushaikuwa mnono kweli?
Ai. Labda sasa tuseme nikizaliwa.
Ai, ukizaliwa ulikuwa mnono?
Eh, nilikuwa kanono. Huoni hadi niko na hizi marks.
Hujai kuwa mnono kutoka hiyo time? Na ushaitamani?
Ai, hapana.
Ai, hujaitamani kukuwa mnono?
Hapana.
Ai, aje sasa?
Juu sasa unaona the more the weight, the more najua saa wanasemanga msichana akinona, like beauty ina reduce, unakuwa ka shapeless fulani and mi sitaki, like I'm good venye tu niko.
Ai. Ai, so kwani wanaaminingi mtu mnono, watu wanono wakwangi beautiful ama?
Unajua ukipatana maboys wengi unini uprovoka wasichana wanono, so mi siwezi taka. Okay, na pia kuongelelewa si mbaya juu wataongea na wanyamaze na walale, lakini I'm good venye tu niko tu sawa, unaona.
So huwezi tamani. So tukiingia kwa relationship wise sasa, eh? Unapendanga maboy wa nono, maboy wa slim ama wewe ni wa tall, dark and handsome?
Awachana tall, dark and handsome juu hao watu wanakuanga tu maumbwa. Eh, hapana.
Aki usiite watu maumbwa.
Sasa ni ukweli, like unajua kwanza hao tall, dark and handsome wakiona tu matako imepita watafuatana tu nayo waiangalie na wewe kama msichana wao uko tu hapo, so ah, ah.
So wewe kwani unatakanga maboy wanakaa aje basi?
Ako tu hivyo, asikuwe na kiburi, asikuwe sheta, ako tu.
Ati yako tu.
Eh, akuwe ako tu, ako well behaved, anipatie respect hadi kama ata cheat, mi bora ni respect tukiwa kwa public, akini disrespect tuko na yeye tu kwa nyumba, lakini akini disrespect kwa public, like it's done.
So hadi umekubalisha hadi cheating.
Acha cheat, acha cheat juu hadi akiwa tu na mimi, unajua wanasemanga ati men are men na taste ya kinembe si the same, so anaruhusiwa as long acha
Ai? Kai. Anaruhusiwa. So wewe umekubalisha mtu kucheat.
Acha cheat, bora tu nisijue, like anaweza fanya venye tu anataka, yeah.
Hey. Nitatoa kama huyu wapi sasa? Ushakubalishwa kucheat, imagine. Ni sawa. So wewe umesema unataka yani akuwe tu anakaa tu venye anakaa ama yani hauna zile ati akuwe mtall, akuwe anavaa fiti, akuwe na pesa this amount of money.
Eh, si kukaa Saa nayo kwa pesa, mi niko na pesa.
Wow. So kama hana pesa akuze mtumie zako.
Haina shida, bora tu nisikuwe anachukua pesa yangu anapelekea wasichana wengine ama anaenda kucheza PS, hiyo tunaweza elewana. Na kama ni mambo ya 50-50, I'm always into 50-50.
Lakini kama si 50-50, yani zile vitu mingi ni wewe unatoa.
Ai, hiyo nayo kwani ni mimi nimemweka? Hapana.
So kwa pesa wewe una mtu hana pesa bado ni ako sawa tu, akuze mtafute. Ndio.
Eh, si akuja tutafute, lakini usikuwe ati juu hauna pesa you are okay. Sijui ni Rozzy atafanya hivi atafanya hivyo and you are just there like unajua hadi Mungu mwenyewe hapendi mserezi. You better do something then fail, keep failing until you rise up.
Kweli? Yeah.
Success huwezi amka tu ukuwe billionaire.
Wow. Imagine maboy tunahitaji madem kama hawa manzi. For the first time. Lakini sasa yuko na mtu, si ndio?
Sahii niko na mtu.
Oi, hamna bahati, ako na mtu, ako na mtu. Na unaweza taka mwingine?
Ai, hapana, huyo ashanitosha like eh.
Wawa, hamna bahati, hamna bahati. Sahii ako na mtu, lakini ako fiti, character yake hadi imenibamba. Kama unakuanga hivyo venye umesema, hiyo character iko fiti. Alafu swali ya mwisho nikuulize, tuseme unone siku moja, kama kesho uamke upate ukiwa mnono, Yaani ni kitu gani unaweza tamani sana kufanya before unone ukiwa mslim hivi? Kitu yenye unajua mtu mslim mnono hawezi fanya ni kitu kama gani?
Eh, eti?
Ni kitu kama gani unaweza tamani kufanya ukiwa mslim yenye mtu unajua mtu mnono hawezi fanya?
Hakuna.
Hakuna. Kukimbia?
Kukimbia hadi nikiwa tu hivi siwezi kimbia, labda tu nikimbizwe na mbwa, like naweza kimbia lakini
Ai? Kukimbia huwezi kimbia.
Ai, hapana.
Na kuswim?
Kuswim kiasi, najua tu kuswim kidogo.
Sawa basi, swali ya mwisho nikuulize. Sahii nikikupea 10 million eh? Nikikupea 10 million nikwambie ununulie mtu wako kitu. Alafu hiyo pesa ingine ubaki nayo ujiekee. Utabaki na pesa ngapi?
Zero.
Umenielewa? Umeelewa venye nimekuuliza? Nimekupea 2 million saa hii, nikakwambia hiyo 10 million si 2 million. Nikakupea 10 million saa hii, nikakwambia Rozzy, enda ubuyie mtu wako kitu na hiyo 10 million. Utabaki na pesa ngapi?
Zero.
Zero as in?
Sisi nitabaki na bila pesa.
Kwani utabuy kitu ya hizo 10 million?
So unajua kila mtu ako na dream yake. Sa kwa hiyo dream ya kama we tukuulize for example, najua show ni yako lakini we nikuulize. Wewe uko na dream, si ndio? Hiyo dream tuseme unataka apartment tu fiti na apartment fiti ni ina reach to 4.5, si ndio? 4.5 unabaki na 6, unabaki na 5.5, si ndio? Ukibaki na hiyo 5.5, tuseme ukiwa unataka nini gari, unataka shit, before ununue hiyo gari yenye unataka, pesa itakuwa imepungua, unaona?
Eh.
Then pia uko na dream ya kujengea mza maparo wako shit fulani, unawaangushia tu nini kutabaki tu
Sasa ni venye hujaelewa swali yangu. Mi nimesema bei yako, nikupee 10 million saa hii, nikwambie shika hii, enda ununulie bei yako. Unajua mi imagine naweza baki na 10 million.
Mi siwezi baki na shit.
Utambuyia hiyo pesa yote umbuyie kitu? Na hiyo pesa yote.
Eh, juu nitambuyia kila kitu lakini bora zote zikuwe under my name. In case tukosane si zinarudi tu kwangu, you know, you have to.
Ni sawa. Mwenye mko naye saa hii aliangukia. Kama unakuanga hivyo venye unasema, acha tu tuseme aliangukia. So hii show yetu inaitangwa Before Unone. Nimeshukuru sana kwa kukaa kwa hii show yetu. Tupatane siku ingine, si ndio? Fiti.